Question mark moja kwa moja hii leo napata nafasi ya kuweza kuuliza kwamba klabu ya Simba imetangaza kwenye Simba Day msimu huu itamuaga Jonas Mkude kutokana na mchango mkubwa aliotoa ndani ya klabu hiyo. Je, ni wakati sahihi Simba kumwaga Mkude ingali mchezaji huyo aliondoka klabuni hapo miaka miwili iliyopita, au nadhani Mkude bado angekuwa Yanga, Simba wangeweza kumwaga kama walivyopanga safari hii? Hiki ndicho ambacho tunakiwekea mjadala wetu wa kimichezo hapa. Mimi nianzie kwako ndugu yangu Hamis Mayaya, kama kawaida, mtazamo wako ukoje kwenye hili?
Ya, mi binafsi naona haina maana na wala haikuwa na haja ya kufanya hivyo kwa sababu mchezaji alishaondoka na baada ya kuondoka kwako kuna sehemu alipita akacheza.
Mm.
Baada ya kuondoka hiyo sehemu wewe ndio unaona haja ya kumuaga. Yaani kama ingekuwa wamethamini kitu ambacho walikuwa wamekifanya Jonas Mkude wakati yuko Simba kwa wakati ule ambao alikuwa anaondoka kwenda Dar es Salaam Young Africa ili kuonyesha umuhimu na thamani kweli tunakuthamini.
Mm.
Nafikiri pale ndo walikuwa na haja ya kufanya hicho kitu kwamba tunamuaga huyu mtu wakati anaenda kwa mpinzani wetu.
Mm.
Yaani unamwacha mtu anaenda kwa mpinzani wako, lakini hiyo yote inakuwa sio sababu ya wewe kuto kuona thamani yake na kumuaga kwa heshima.
Mm.
Lakini umemwacha amekwenda ametumikia msimu mzima sehemu nyingine, lakini baada ya kumaliza hapo ndo unamuaga. Yaani kwa nini ukumuaga wakati yuko Yanga?
Mm. Na walisema jezi yake nambari 20 wanaistafisha.
Wanaistafisha, lakini bado ikaonekana jezi inatumika. Yaani hii maana yake nini? Maana yake kitendo cha kusema tu kwanza jezi tunaistaafisha, alafu hiyo jezi ikaendelea kutumika.
Mm.
Kwa sababu ninachokumbuka wakati wanaistaafisha jezi ya Mkude ilikuwa bado Mkude hajajulikana anakwenda kucheza timu gani.
Mm.
Lakini baada ya kuonekana tu amevaa uzi wa njano na kijani, ikaonekana tayari huyu ni kama amesaliti chama. Kwa hiyo kwa sababu hiyo hatuwezi kuendelea kuiheshimu jezi yake, ni bora tukampa mtu mwingine, na ndio ikafanyika hivyo.
Mm.
Lakini leo tunakuja kuona, wanakuja kuona kwamba Jonas Mkude kuna kitu alikifanya akiwa Simba, kitu cha thamani alikifanya akiwa Simba, eti tukamwage.
Mm.
Yaani janta, hiki ni kitu ambacho hakiingii akilini. Yaani wewe mgeni amefika kwako leo, ameishi kwa muda wote, anaondoka hujamuaga mpaka ameenda kwa ndugu yako mwingine yuko Lipokela huko, alafu anaondoka Lipokela anataka kurudi zake Dar es Salaam, ndio unamuita kwamba njoo nikuage.
Mm.
Sidhani kama ina maana. Kwa hiyo wanachokifanya Simba ni kumkosea tu heshima Mkude, kwa sababu ameitumikia Simba kwa muda mrefu, tena ameitumikia katika misimu yani ya furaha na misimu mingine ilikuwa ya huzuni, lakini jamaa walikuwa wamepita naye kwenye hizo nyakati zote, lakini hawakufanya, yani hawakuonyesha hiyo thamani ya kumuaga kwa wakati ule, kwa sababu Waswahili wanasema mchuzi wa mbwa unafaa unywe wa moto, kisha poa unakuwa na tafulani zake.
Mm.
Kwa hiyo mimi nafikiri ingekuwa bora wangemuaga kwa wakati ule ule anaondoka, hata kama angekwenda Yanga tena, mimi nafikiri hiyo ndio ingekuwa imewapa credit sana kwamba hao jamaa ni jinsi gani wameonyesha uungwana, lakini kumwacha ameondoka amekwenda Yanga na baada ya kumaliza Yanga anatarajia kwenda sehemu nyingine, ndio nyewe mnaona sasa thamani yake, mnasema sasa tumuage.
Mm.
Yaani unamuaga kutoka wapi kwenda wapi? Unamuaga kutoka Yanga kwenda anakoenda, au unamuaga kutoka wapi kwenda wapi? Kwa sababu Mkude mpaka sasa hivi sio mchezaji wa Simba. Tunasema alikuwa mchezaji wa Simba, wakati anaondoka mlimuaga, hamkumuaga. Kwa nini? Hakuna sababu za msingi, kwa sababu hapo utapigwa tu maneno ya porojo porojo, lakini hakuna neno la msingi au pointi ya msingi ambayo wataitoa kwamba tumeshindwa kumuaga kwa sababu hii.
Mm.
Kwa hiyo hiyo mimi naona I make sense. Na katika hiyo hiyo taarifa ya kumuaga Jonas Mkude, nafikiri kuna taarifa iliingia katikati kwamba watamjumuisha pamoja na John Raphael Bocco.
Mm. Yeah.
Yaani sasa ndo unajaribu kujiuliza ni changamoto inakuwa wapi?
Au issue ilikuwa ni Mkude?
Yaani tutaendelea kuuliza maswali back to back kwa sababu hakuna pointi ambayo inaweza kukufanya wewe usimwage mtu anapoondoka, usubiri akaanzishe maisha sehemu nyingine, amalize huko, alafu wewe ndo uje kumuaga.
Sielewa hapo eh. Mm. Mm.
Kwani unafikiri Simba wangeenda kuwafuata JKT kwamba tunataka tufanye tafrija fupi kwa ajili ya kumwaga John Raphael Bocco, na Yanga tunataka tufanye tafrija fupi ya kumwaga Jonas Mkude? Yanga wangekataa au wao JKT wangekataa? Sidhani kama wangeweza kufanya hivyo, lakini ni wao tu kwa mapenzi yao na madhaifu yao waliokuwa nayo, kwa sababu mimi naita madhaifu kwa sababu yani kuto kufanya kitu kwa wakati tayari hao ni madhaifu.
Mm.
Na kwa nini Msubiri muda upite ndio uje ufanye hivyo. Kwa hiyo binafsi mimi kama mimi, maoni yangu, hakuna sehemu Simba watakuwa wataonekana wamefanya jambo bora kumwaga Mkude kwa wakati huu. Wangemwaga Simba
Kwa hiyo ingekuwa wewe ndo Mkude sasa.
yeah.
Umeombwa kwamba bwana, sisi tunaomba uhudhurie kwenye hafla yetu na tunataka tukuage siku hiyo.
Kabla hujamaliza, mimi ningekuwa Mkude nisingekubali. Nisingekubali tena, nisingekubali. Kwa sababu gani? Yaani kipi kilikuzueni kuniaga wakati naondoka kwenu? Mje mniage sasa hivi naondoka timu nyingine tena ni mahasimu wenu.
Si ulienda upinzani?
Yaani haina maana yoyote. Kwa upinzani sio sababu, kwa sababu mimi si mchezaji wenu.
Ndio.
Nilikuwa mchezaji wenu, nimedumu kwenu kwa muda gani? Nimefanya mangapi kwenu? Nimepita kwenye nyakati ngumu na nyakati nyepesi, lakini nimevumilia yote. Hamkuona hiyo thamani mpaka muione sasa hivi. Sasa je, Yanga wakisema Simba wanapanga siku ya kumuaga, Yanga nao wakipanga siku ya kumuaga, unafikiri Mkude ataenda wapi? Si ataenda Yanga alikokuwa anachezea. Hawezi kwenda Simba kwa sababu Simba nilishatokaga huko, yani nilishasahau kila kitu kuhusu Simba. Sasa hivi niko sehemu nyingine. Kwa hiyo niitwe tena kuagwa sehemu ambayo tayari mimi nilishaga sahau kuhusu wao. Nafikiri hiyo sidhani kama ina mashiko, na hapo Simba watakuwa wameteleza, yani kuteleza kulikokuwa kukubwa sana.
Sawa, ni maoni ya ndugu yangu Hamisi Mayaya hapa kuhusiana na hiki ambacho tumekiona ama ambacho kinaendelea kuhusiana na ishu ya Jonas Mkude kuagwa na Simba kwenye kilele cha Simba Day. Hii imekaaje ndugu zangu? Ni kupitia 0764 916863. Pia unaweza ukaweka komenti yako hapo ukatuambia wewe mtazamo wako umekaaje kwenye hili. Je, ni wakati sahihi ama pengine sio wakati sahihi? Kwa sababu Hamisi Mayaya anasema kwamba kama yeye angekuwa Jonas Mkude basi asingekubali kwa lolote ile ama kwa namna yoyote ile kuonekana anaagwa sasa hivi. Unaungana naye moja kwa moja ama pengine wewe pia uko na mtazamo